Bwana, ukizungumzia mashabiki ambao wamenyooka na Simba yao, basi Mandala Simba ni moja kati ya mashabiki ambao wako hivi, yani kama rura, yani Simba ikifanya mabaya basi lazima atazungumza, Simba ikifanya mazuri basi atazungumza. Sasa hivi wanavimba kifua mbele. Kipindi kule upande wa pili Yanga Afrika wanatukuta, yani watu wanazungumza zungumza kuhusu kocha kuondoka. Bwana, Simba ameshusha kocha, ana matatu kila sehemu. Sasa hizi wanasema wanapila matatu. Mandala vipi?
Pira wenyewe tunaita pira shisha.
Pila?
Shisha.
Uko vizuri kwanza?
Ah, kama kawa.
Harakati?
Fresh ndugu yangu.
Vipi sasa Simba yako sasa? Simba ya Matola kwanza, tukianza pale. Simba ya Matola na Simba ya mzee wa matatu hii itaendana baba?
Unajua watu wengi wanashindwa kuelewaga kuhusu makocha. Unajua kocha kwenye timu ana umuhimu wake.
Ndio.
Pia kuna umuhimu zaidi ni wachezaji wazuri. Yaani timu ikiwa na wachezaji wazuri na kocha mbaya, na timu ikiwa na kocha mzuri na wachezaji wabaya, timu yenye kocha mzuri yenye wachezaji wabaya ni rahisi kudhoofika kuliko timu yenye wachezaji wazuri kocha akiwa mbaya. Yaani timu ikiwa na wachezaji wazuri inaficha madhaifu ya kocha,
Ukisema hivyo unamaanisha nini sasa?
na timu ikiwa na kocha mzuri wachezaji wabaya inakuja kumvua nguo kocha.
Mbona kama dongo hilo?
Yaani hivi kocha anafunikwa na wachezaji.
Ndio.
Yaani wachezaji ndio wanampa sifa kocha au kumshusha thamani kocha. Wachezaji. Inawezekana ukawa tu kocha kawaida, lakini ukaenda kwenye timu ukapata profile kubwa kulingana na wachezaji waliokuwepo, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hapa tathmini yangu ni nini? Kwamba Yanga wanaweza kalia sana kuhusu kocha, lakini ikiwezekana sababu kubwa isije kaa kocha.
Yeah.
Yaani isije kaa kocha kama wanavyofikiria wao.
Sababu kubwa ni nini? Tupe kwanza za ndani hizo.
Labda niingie kidogo, nirudi kidogo msimu wa mwaka jana. Msimu wa mwaka jana Yanga wamebadilisha makocha zaidi ya mmoja, sio watatu.
Ndio. Ndio.
Wale makocha wote waliokuja sio kama wote wazuri. Kuna makocha wengine pale wabaya waliokuja. Lakini kwa nini Yanga ilipata mafanikio? Kwa sababu walikuwa na kikosi bora. Si ndio? Kwa hata ubaya wa kocha uko unafunikwa na ubora wa wachezaji. Pacome, Stephane Aziz Ki, sijui nani, wana maamuzi yao uwanjani, si ndio? Ina Simba tulishai kuwataka kocha mwenye CV kubwa sana Tanzania, Benchika. Lakini aliangushwa na wachezaji kutoka tulikuwa tuna wachezaji wa kawaida. Kwa hiyo Benchika CV yake ilishuka kulingana na wachezaji waliowakuta kwenye timu.
Ndio.
Kwa hapo ndo tunaweza kunielewa kwamba wachezaji ndio wanaweza kumpandisha thamani kocha, hao wakamshusha. Sasa Yanga ukiangalia msimu huu kikosi chao ukikitathmini sasa ndo kwenye shida, sio kocha.
Ndio. Yeah. Yanga?
Ukitathmini Yanga vizuri, kikosi chao ndo chenye shida, sio kocha.
Ndio. Pale shida kwenye kikosi cha Yanga Afrika iko wapi Mandala?
Kipimo cha kikosi ni wachezaji, kipimo cha timu ni wachezaji.
Ndio.
Kwa nini tunasajili?
Yeah.
Tunasajili kuboresha timu yetu, si ndio?
Ndio.
Tunaboresha timu, tunaamini kwamba wachezaji wameperform muda mrefu, kuna baadhi ya wachezaji wamepungua viwango.
Ndio.
Kwa hiyo tusajili, ndio maana kusajili. Ila tunaposajili, ili sajili yetu iwe imewini, hatu tumesajili usajili bora, tulete wachezaji waliowazidi quality wachezaji waliokuwepo.
Ndio.
Unanielewa sasa hapo?
Nakuelewa.
Yaani mchezaji anaokuja mzidi quality Pacome, mchezaji anaokuja mzidi quality Aucho, mchezaji anaokuja mzidi quality nani? Dube. Hamzidi quality Aziz Ki. Hao umekosa, angalau ulete wachezaji wanaofanana quality na wachezaji waliokuwepo. Ila ukisajili wachezaji walikuwepo chini ya kiwango na wachezaji waliokuwepo, umefeli. Ndio shida iliyokuta Yanga.
Kwanza Conte unamuonaje yule?
Narudia hapo sasa, kama ni sisi utanielewa ndugu yangu. Hiyo ndio shida iliyokuta Yanga. Kwamba wamesajili wachezaji ukiwafananisha na wachezaji waliokuwepo, wachezaji wa zamani wana viwango vikubwa kuliko waliokuja.
Kwa hiyo amepigwa.
Umeniuliza kuhusu Balla Conte. Si umeniuliza swali? Namba za Balla Conte kwa za Khalid Aucho. Je, swali la msingi, unaweza kumfananisha Khalid Aucho na Balla Conte?
Hapana.
Umeona sasa hapo?
Ndio.
Kwa sababu kipindi Aucho anacheza Yanga, Andabwile alikuwa anakaa benchi, hata ukimuingiza achezi kitu. Lakini leo hii Andabwile anacheza mbele ya Conte na kiwango kikubwa kumzidi nani? Conte. Kwa hiyo ni kiwango chake cha chini zaidi hata ya Andabwile. Ni aibu. Aibu. Yanga hii aibu, itakuwa shabiki wa Yanga akitembea ukivaa jezi ya Yanga ujifunike sura hivi. Aibu.
Wafiche.
Kwa sababu haiwezekani mchezaji wa msimu uliopita alikuwa anakaa benchi.
Mchezaji anaoanza umemwacha, inamaanisha utakuwa umlete mchezaji quality kumzidi Aucho. Lakini uliomleta anawekwa benchi na mchezaji ambaye alikuwa anakaa benchi. Aibu.
So nasikia kwa kocha kimya kimya.
Ndio maana nasemaje? Huyu kocha wanamsingizia, sio shida kocha Yanga. Sio shida.
Kocha yuko vizuri huyo.
Nimeenda mbali sana, nimesema kwamba wachezaji ndio wanampa sifa kocha na wanamshushia heshima kocha. Huyu Fadlu tunamsifia.
Ndio.
Alikuja Simba, alikuta Simba imesajili wachezaji wenye quality.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Fadlu yule pale anafikisha Simba finali. Lakini yule Fadlu ungeenda kumpa Namungo yule. Fadlu yule ungempa Namungo yule, hata ubingwa asingechukua.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba labda kocha Folz wangemvumilia hivi.
Sio kumvumilia wachezaji wabovu. Yaani Yanga hata aje nani, hasipoamka vizuri Pacome, hasipoamka vizuri Maxi, Yanga hawezi kupata matokeo.
Kwa hiyo akamleta kocha wa aina yoyote Yanga itabaki vile vile.
Nisikilize mimi ninachokwambia, hakuna mchezaji wa Yanga mwenye quality kumzidi Pacome. Wapi alokuja? Hauwezi kuniambia eti Dombi amfanishe na Aziz Ki performance yake. Waone Simba. Simba usajili wao wamezingatia vigezo vya usajili.
Ndio.
Wameleta wachezaji waliozidi viwango wachezaji waliokuwepo.
Yeah.
Mfano upande wa Che Malone Fondoh msimu uliopita ndo alicheza kama alicheza pale namba 5, si ndio?
Yeah.
Alokuja nani?
Rushine.
Deruku. Muona kiwango chake kilivyo?
Akiwasha anafunga kabisa.
Kinamzidi Che Malone Fondoh. Ndio usajili, yani mlete mtu aliyomzidi. Unanielewa sasa hapo? Tuje upande wa nani? Mawinga huku pembeni, kina Kibu. Ukimwangalia Morris Ibrahim akicheza winga na Kibu, unaona Kibu ana akili nyingi, Morris ana akili nyingi kumzidi Kibu.
Yeah.
Na akicheza timu inacheza. Mchezaji mpya.
Ana kitu.
Tende mbele namba 9 pale. Tulikuwa na namba 9 wetu aliondoka nani yule?
Ateba.
Ateba. Hao na Selemani Mwalimu. Unaona kabisa kuna big reference kwamba Selemani Mwalimu ana kitu kuliko Ateba. Haya, Mkwala mweke na Soa. Unaona kabisa ndio wewe sasa usajili watakuwa uangalie mchezaji unaomleta hamzidi kiwango mchezaji alo kuwepo, ndio usajili. Kwa hiyo Yanga watahangaika, watapiga kelele, shida sio kocha. Kikosi chao cha msimu walichosajili ni kibovu. Kama alisajili kwa kumsikiliza Hans Rafael kawaingiza Chaka. Dombi sio mchezaji. Nisikilize.
Ndio.
Kuwa sio mchezaji. Huyo si Barakonte hamna kitu. Boeri hamna chochote.
Bwana bwana.
Msimu huu mchezaji mmoja tu Yanga ndo amemsajili.
Ndio.
Zimbwe Junior Shabalala.
Tena kutoka unyamani huyo.
Katoka timu namba 5 Afrika. Sio jamani, katoka timu namba 5 Afrika. Wachezaji waliobakia Yanga wote, kaangalia vilabu walivyotoka. Local, yani tunasema local club player, yani vilabu vya chini kabisa.
Kwa kifupi hawastahili kucheza Yanga wale.
Ni taifa amelikosea Yanga. Watakuwa waliombe msamaha taifa kuidhalilisha ligi yetu. Wameenda kuwachukua wachezaji wa Ndondo Cup kuwasajili Young Africans.
Acha.
Yaani Yanga wamelikosea taifa. Waombe msamaha TFF, na ndio maana hata TFF kuna muda wanawapa adhabu Yanga kwa kosa walilofanya, kuidhalilisha ligi yetu.
Ndio.
Unaenda kutetea wachezaji wa Ndondo Cup, halafu aje eti wakupe ubingwa. Watasingizia kila kitu. Mimi nakwambia hii kauli yangu watu watakuja kuikumbuka. Yanga sio kama haitoshinda, lakini itashinda endapo Pacome atamka, Max atamka vizuri, sijui yule nani yule beki wao Duke Abuya hakiamka vizuri, kina Farid Mussa akiamka vizuri, Yanga itashinda.
Vizuri.
Lakini sio kwa tegemea wachezaji wapya waliokuja kuibeba Young Africans. Ndio kweli huu ambao upingiki.
Sasa hivi watu wanawapiga sana madongo, wanasema mmeleta kocha ambaye vigezo vyake havipo.
Mpira sio kocha, mpira wachezaji. Simba tumesajili wachezaji wenye quality. Ile timu ya Simba hata tukikupa wewe timu inashinda.
Mimi hapa.
Wewe tukupe wewe kaa benchi pale Simba wewe hapo. Simba inapata matokeo.
Mimi ndio niwe meneja.
Wewe upewe pale, uvae, leseni unayo, kaa kwenye benchi, fundisha. Simba inapata ushindi.
Kila kitu.
Kutokana na quality ya wachezaji mmoja mmoja, quality. Hakuna kocha fundi duniani. Wachezaji ndio watakao patafuta wachezaji. Ukisikia huyu kocha hatari, maana yake ana jicho la kuona wachezaji bora, ndio uzuri wa kocha.
Nielewe sasa hapo. Yaani kazi ya kocha kuona jicho la wachezaji wazuri. Fadlu kwa nini tunamsifia? Kwa sababu jicho lake linaona wachezaji bora. Alimkataa beki kutoka Coast. Kamchukua yule mtoto. Unaona anachokifanya sasa hivi? Unamkumbuka Zimbo kweli?
Bado.
Kuna kitu unamuelewa sasa, unajua ndio kazi ya kocha, eti kuite kocha bora. Uwe na jicho la kuona wachezaji bora. Kwa sababu haja kukutengenezea jina. Si ndio? Jina la kocha itengenezwe na wachezaji wabovu.
Kitu gani kinachokupa wewe imani kwamba huyu kocha atakuja kuivusha Simba kuifikisha kule ambako inahitaji?
Ana wachezaji bora wenye quality, Fadlu kashasajili. Ndio maana nimekwambia hii Simba hata ukipewa wewe naenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Hii Simba wewe upewe. Kwa sababu Fadlu tayari kashasajili wachezaji, katengeneza tunasema structure, kashaitengeneza.
Nini?
Structure kitaalamu hiyo.
Iko Kiingereza iko baba.
Huo unaitwa ubuyu, umeongeza ongezewa na kachambana.
Structure, tuendelee.
Imetengenezwa structure au mchoro tayari ushatengenezwa kwamba Simba itacheza hivi.
Ndio.
Kwa hiyo kocha mwenye akili akija, anaangalia mazoezi, mchezaji gani mwenye kasi. Yeye ni kuchagua tu ni mwanzishe kipindi gani. Si umeona Matola? Matola aliangalia hata okay, au anatuzingua. Anza bench, kaa cheza Morris Blam, cheza kuona Simba inavyocheza mpira.
Hivi.
Umeona sasa?
Yeah.
Ndio vile sasa. Wana wachezaji wenye quality. Hii Simba hii angekuwa benchika hii kwa wachezaji wao
Yeah. Ingefika mbali sana.
sana. Hii Simba hii hatari kwa sababu wana wachezaji wenye high passion, wenye quality kubwa, high standard quality.
Wananyumbulika.
Wote hapa hapo
Rushain walikuwa wanasema oh, huyu trip shamba trip garage.
shamba tivu garage, chuma ile pale ile. Chuma hiyo hapo ina goli 2 ligi kuu. Haya, ana goli 2 ligi kuu.
Alafu kule
Dube ana goli.
Baka naye kapigwa mechi ngapi?
Boeli ama chochote. Zile ni dhambi zimerudi. Baka dhambi.
Zimerudi.
Yanga dhambi walizozifanya zimerudi. Kwenye maisha epukana na dhambi mdogo wangu. Yanga walifanya dhambi, walifanyia dhambi TFF na bodi ya ligi.
Ndio.
Bodi ya ligi waliwaambia Yanga, sisi tutumieni busara ndo maisha yetu.
Yeah.
Hii dabi tukisema tuikazie kweli sisi tulifanya makosa.
Ndio.
Kina Mguto waliwaambia Yanga.
Yeah.
Lakini ndio maisha yetu sisi haya, tutumieni busara. Yanga akasema hatutaki busara, tunataka sheria na kanuni zifanye nini? Zifuatwe. Bodi ya ligi akasema jaza kaulao. Kweli sheria na kanuni zikafuatwa.
Yeah.
Tarehe kapangwa, dabi kachezwa, Simba kafungwa. Ubaya umerudi sasa. Baka anacheza pale, pigwa mechi 5. Sheria na kanuni zinafuatwa.
Ubaya ubaya.
Sheria na kanuni zinafuatwa kama wao wanavyosema. Na huu msimu Yanga wajiandae kucheza saa 8 mchana. Sheria na kanuni. Bodi ya ligi na TFF, kwa kuwa Yanga wamekumbusha sheria na kanuni zifuatwe, msimu huu Yanga icheze saa 8 mchana.
Zifanye kazi. Sasa kuna timu zinacheza?
Zipo za saa 8 mchana, ila sisi Simba tulikubali busara tuendelee kucheza saa 1 na saa 10 kwa sababu sisi hatuwapingi bodi ya ligi na TFF.
Yeah.
Ila hao wanataka sheria na kanuni zifuatwe, wacheze saa 7 mchana pale KMC. Mchana wacheze. Jua kali la utosi wacheze pale KMC.
Akina Boyeli hawa.
Acheze, sheria na kanuni zifuatwe.
Akina Conte hawa.
Wafuate sheria na kanuni baba.
Bwana, lakini pia watu wengine wanafika mbali sana kwa kusema kwamba Simba kocha umwangalia katika mechi mbili tu, kitu gani atakuja kukiongeza pale? Mmeona amekuja kuwasumbua Dar es Salaam, hamjaangalia mechi zingine huko nyuma.
Yule ni meneja ufundi. Umeelewa?
Ndio.
Yule sio kocha.
Meneja.
Meneja, tofautisha kocha na meneja.
Lakini Yesu ndio yuko juu ya Matola.
Hiyo hayo juu chini, yule ni meneja. Kwani shule kuna cheo, kuna ticha mkuu wa headmaster, lakini kuna ticha wa math.
Ndio. Yeah.
Ticha mkuu ashakuja kufundisha math office darasani. Umuoni. Lakini yule teacher wa mathematics akija anaandika sio, anadondoka tu makodati sio na nini, si ndio?
Baba umeipindua hiyo.
Ndio. Utaalamu mdogo wangu. Utaalamu. Kwa hiyo yule ni meneja. Umeelewa vizuri? Meneja kazi yake ni kumanage benchi lote la ufundi.
Ndio.
Anakuja na proposal, labda kupongomeni kazi yake. Huyu kocha kashaanza kazi kama mjui, huyu meneja kashaanza kazi. Kazi ya kwanza aliyoifanya kukataa uwanja KMC na kutaka uwanja JKT. Kazi first work.
Alipofika kazi ya kwanza ni hiyo. Hiyo ni exclusive news nakupa. Kazi ya manager ya kwanza aliyoifanya kukataa uwanja wa KMC na kuchukua uwanja wapi? Wa JKT. Na ana sababu ya msingi, big point ya maana.
Tupe hiyo.
Kasema kocha, kwa ubora wa wachezaji, mchezaji ubora wake ujengwe kwenye kiwanja kidogo kwa sababu kuna local movement. Uwanja mkubwa una high movement. Unaelewa sasa hapo? Kwamba uwanja KMC ni mdogo. Mchezaji akicheza uwanja kama KMC anadumaa, kiwango chake kinashuka kwa sababu ni kidogo, anakimbia kidogo kafika, kidogo kafika. Lazima wachezaji wakitaka wajenge quality yao wacheze viwanja vikubwa.
Zile hauta za Abraham
Unanielewa sasa hapo? Kwa hiyo ili Abraham Morris awe mtamu, lazima acheze kiwanja kikubwa. Morris Ibrahim na Soa tukawapeleka hapa kwa mikimbio ya Haaland. Selemani Mwalimu ukimpeleka hapo unamkosea heshima. Kwa hiyo kwa kutengeneza kikosi cha Simba lazima tukacheze uwanja mkubwa. Huyo manager huyo, kazi aliyofanya ya kwanza.
Watu wanyumbulike
Hiyo ni kazi ya kwanza manager wa Simba Sport Club kuchagua uwanja, akatumia utaalamu, physical change.
kwa muda mchache tu huyo.
Ah, wewe unasemaje?
Bwana, kuna unatema yai wewe.
Ah, wewe hayo mambo tuachie sisi.
Yai linatemeka.
Wataalamu tuachie sisi. Yaani ndio kazi ya kwanza manager. Umemwelewa sasa hapo kazi yake.
Nimemuelewa.
Yaani anaanza kufanya analyze. Kitu hiki tunafanyaje manager? Okay, ngoja nifanye analyze. Yuko ana sigara yake. Anapiga tu michoro. Okay, sikiliza. Uwanja tusicheze. Ah, sio.
Wanasema mwakimbia Yanga.
Ah, wewe Yanga wa nini? Kwani uwanja si umetupa pointi ngapi? Kwani uwanja si ndio umetunyima ubingwa?
Hapana.
Kwa Mkapa ndio umetunyima si ubingwa, sio KMC.
Yeah.
KMC hajatunyima si ubingwa. Ingekuwa kama kwetu mwakimbia Yanga labda tumepoteza pointi hapa. No. Hatujanyima ubingwa si na KMC.
Ndio.
Mkapa si ndio umetunyima ubingwa. Na mambo yao ya eneo yaliyoingiza katikati ya si nani ajiuzuru. Hayo.
Lakini bila hivyo Simba iko hivi.
Miaka toka Simba na Yanga iundwe, haijawahi kutokea mechi ya pili Simba au Yanga kupoteza pointi. Ndio msimu wa kwanza. Hii ni dira mbaya kwa Yanga, dira hii ni mbaya. Washtuke. Toka Simba na Yanga zianzishwe, haijawahi kutokea Simba au Yanga kupoteza pointi mechi ya pili. Ni dira mbaya. Yaani sasa kama vile toka uzaliwe haujawahi kuona jua lishuke mpaka hapo kwenye jua afu umeliona. Ndio Yanga kilichotokea.
Kwa hiyo ni ishara nyekundu.
Mbaya mbaya sana. Sio jambo Yanga kufurahia, ishara mbaya. Yanga mbaya, sio kama watu sare Simba na Yanga. Ila sio mechi ya kwanza, ya pili wala ya tatu. Msimu uliopita Simba anatoa sare mechi ya 4 na ubingwa ukakosa. Wewe Yanga umetoa sare mechi ya pili, utachukuaje ubingwa?
Kwa hiyo mapema sana mwakatia tamaa mta.
Nakuuliza swali, msimu uliopita Simba kapoteza pointi sare na Coast mechi ya 4 pale kwa KMC na akakosa ubingwa.
KMC.
Sembuse Yanga mechi ya pili unapoteza pointi 2, haujakutana na Azam, haujakutana na Simba bado, hujakutana na kina Masingida hapo bado, bado hao badilishwa jina TRA bado, alafu uje uwe bingwa.
Singida hapo. Bado na Costa, ujue Costa amesajili. Bado kaweka mo kule.
Bado Costa wa Mo.